Miongoni mwa habari tulizonazo hii leo kutoka Umoja Mataifa, mashirika kadhaa ya Umoja Mataifa yasema idadi ya wakimbizi na wahamiaji wa Venezuela walioko nje ya nchi yafikia milioni 3. Waziri wa Uganda aipongeza ITU kwa kuchangia maendeleo ya TEHAMA. Na mashinani leo tuko na Peter Ouko ambaye alinusurika hukumu ya kifo. Karibu. Hii ni habari za Umoja wa Mataifa kutoka New York City. Hujambo na karibu katika habari za UN kupitia chaneli yetu ya YouTube Habari za UN kutoka hapa New York, Marekani. Mimi ni Siraj Kalyango, ni kusalimu tarehe 8 mwezi Novemba mwaka 2018. Tuanze habari zetu. Shirika la Umoja Mataifa la kuhudumia wakimbizi UNHCR na lile la uhamiaji IOM yametangaza leo kwamba idadi ya wakimbizi na wahamiaji kutoka Venezuela sasa imefikia milioni 3. Grace Kaneiya na taarifa kamili.
Kwa mujibu wa mashirika hayo, takwimu zilizotolewa na mamlaka ya kitaifa ya uhamiaji na ofisi zingine husika nchi za Amerika ya Kusini na Karibea zinahifadhi takriban wakimbizi na wahamiaji milioni 2.4 kutoka Venezuela, huku waliosalia wako katika nchi zingine duniani. Mwakilishi wa pamoja wa IOM na UNHCR kwa ajili ya wakimbizi na wahamiaji kutoka Venezuela, Eduardo Stein, amezipongeza nchi hizo za Amerika ya Kusini na Karibea kwa kuacha milango yao wazi kwa ajili ya wakimbizi na wahamiaji hao kutoka Venezuela. Hata hivyo, amesema vituo vyao vya mapokezi vimefurika na vinahitaji msaada wa haraka na hatua kutoka jumuiya ya kimataifa endapo ukarimu huo utaendelea. Colombia ndiyo ina idadi kubwa ya wakimbizi na wahamiaji kutoka Venezuela wakiwa ni zaidi ya milioni 1, ikifuatiwa na Peru zaidi ya 500,000, Ecuador zaidi ya 200,000, Argentina 130,000, Chile zaidi ya 100,000 na Brazil 85,000.
Uganda imepiga hatua kubwa katika sekta ya teknolojia ya habari na mawasiliano au TEHAMA, ambapo hivi sasa asilimia 79 ya raia wake wanapata huduma za mawasiliano kupitia broadband. John Kibego na taarifa zaidi.
Akizungumza kwenye kongamano la muungano wa kimataifa wa mawasiliano ITU inayoendelea mjini Dubai katika Falme za Kiarabu, waziri wa Uganda wa masuala ya TEHAMA na mwongozo wa kitaifa Frank Tumwebaze amesema kiwango hicho kimefikiwa wakati wananchi wengi wako sehemu za mashambani. Ameongeza kuwa taifa lake linatambua muhimu wa kupiga hatua katika nyanja ya mawasiliano, ujumuishwaji, ushirikiano na ubunifu wa wanadamu katika kufikia malengo ya maendeleo endelevu, yani SDGs.
We cherish the role of ITU in this endeavor. We are committed to maintaining the integrity and effectiveness of the ITU and to the realization of its goals.
Tunathamini mchango wa ITU katika juhudi hizi. Tunaazimia kulinda hadhi ya ITU na pia kufanikisha malengo yake.
At the national level, Uganda has identified the development of ICT as critical enablers for the transformation of the country to middle income status.
Katika ngazi ya taifa, Uganda imetambua maendeleo ya TEHAMA kama chombo muhimu cha kulisaidia taifa kuvuka hadi kwenye kipato cha kati.
To this end, the government has developed a digital Uganda vision for the country, a national broadband policy, universal access and privacy guidelines aimed at addressing the digital divide.
Hivyo, serikali ya Uganda imekuja na mpango wa kitaifa na sera kuhusu masuala ya kidigitali na broadband na pia mwongozo wa kuziba pengo lililopo la kidigitali.
We have also established a series of programs
Vilevile serikali imeunda mipango kadhaa ya TEHAMA, mfano mfuko maalumu wa kusaidia vijana ubunifu.
for the youth innovators.
Waziri ameongeza kuwa asilimia 84 ya raia wake huishi vijijini na pia asilimia 54 ni vijana wenye umri usiozidi miaka 18. Hivyo mafanikio ya TEHAMA itakuwa mkombozi kwa watu hawa na taifa zima kwa ujumla. Ameongeza kuwa kazi sasa iliyobaki ni kupanua huduma hiyo kwa taifa zima na pia upatikanaji wake uwe gharama ndogo.
Punde ni mashinani, na leo tuko na Peter Ouko ambaye alinusurika hukumu ya kifo akitolea wito mataifa kuondoa hukumu hiyo. Usibanduke.
Miaka 70 ya tamko la haki za binadamu inanyemelea
Na kwenda sanjari na maadhimisho.
Idhaa ya Kiswahili ya Umoja wa Mataifa inakualika
ili kuhabarika na kuelimika kuhusu haki za binadamu
kupitia jarida letu la kila siku, mashinani na makala. Usikose.
Ni habari za UN kupitia chaneli yetu ya YouTube Habari za UN kutoka makao makuu ya Umoja Mataifa jijini New York. Na mimi ni Siraj Kalyango, tunasonga mbele. Watoto wapiganaji wa zamani katika vita vya wenyewe kwa wenyewe nchini Sudan Kusini hatimaye wameanza kuona nuru baada ya elimu inayotolewa na shirika la Veterinarians Sans Frontières kutoka Ujerumani kuwasaidia kujikimu. Miongoni mwa vijana hao walioachiwa huru na makundi ya wapiganaji ni James Korok mwenye umri wa miaka 19 anayesaidia familia yake kwa shughuli ya ushonaji. Taarifa zaidi na Arnold Kayanda.
Ni vijana wadogo wakikanyaga vyerehani kwa ustadi mkubwa wakati wa shughuli za ushonaji.
Sura zao zinaonyesha umri wao si mkubwa, lakini ni dhahiri pia zinaonyesha wana matumaini ya maisha yao mapya. Miongoni mwao ni James Karok. Baada ya kuachiwa na vikosi vya wapiganaji katika kijiji cha Pibor, James amerejea shuleni na baada ya kufundishwa kushona, sasa kila wiki anapata dola 60 za Kimarekani.
كان بالزمن ده ما أنا ما عندي شغل،
Hapo kabla nilikuwa sina uwezo wa kusaidia familia yangu, lakini sasa nafanya kazi, naweza kushona nguo kadhaa kama sare za shule na kusaidia familia yangu.
أنا لقيته حاجات كويسة.
Ni James akiwaeleza wajumbe wa Baraza la Usalama la Umoja wa Mataifa wanaohusika na masuala ya watoto katika migogoro ya kivita ambao wanaitembelea Sudani Kusini kuwasikiliza watoto walioathirika zaidi wakati wa vita. Chini ya uongozi wa balozi wa Sweden Olof Skoog, Baraza la Usalama la Umoja wa Mataifa linalohusika na watoto na migogoro ya kivita wanahamasisha kuwalinda watoto na kusitisha ukiukwaji mkubwa wa haki za binadamu, ikiwemo kujeruhi na kuua, kubaka na uhalifu mwingine wa kingono na kuwalazimisha watoto kushiriki katika makundi ya wapiganaji.
The war has taken and
Vita inawadhulumu kwa asilimia kubwa watoto wa nchi hii na kovu linabakia. Kwa hivyo ni muhimu sasa tugeuke na tufanye kazi na hawa watoto.
turned the corner to work very actively with these children.
Watoto pia nchini Sudani Kusini wanaathirika na vurugu za ndani ya jamii, ikiwemo matukio ya kikatili ya wizi wa ng'ombe ambako watoto wengi wanauawa na kutekwa. Wajumbe wa Baraza la Usalama la Umoja wa Mataifa wanasema uwekezaji mkubwa unahitajika katika shule na fursa za mafunzo kuhakikisha kuwa watoto waliokuwa wapiganaji wanajifunza kujitegemea badala ya kubadilika na kuwa wahalifu na kupigana ili kuishi. Balozi Olof anaongeza.
I think you also realize when you
Ninafikiri unapokutana na hawa watoto unagundua na kuona kazi inayotakiwa kuwarejesha katika jamii. Kuna rasilimali nyingi zinatakiwa, muda mwingi na uvumilivu, na baadhi ya rasilimali hizo ninafikiri bado zinakosekana, hasa hapa Pibor kama tulivyoona leo.
I think are still lacking, especially in Pibor as we saw today.
Sasa ni mashinani na tunakutana na Peter Ouko ambaye alinusurika hukumu ya kifo, akitolea wito mataifa kuondoa hukumu hiyo.
Umoja wa Mataifa imefikia wakati ya kuongea kwa sauti kubwa na kusaidia wale wanyonge, wale hawana sauti. Maanake hukumu ya kifo imefanya watu wengi wale hawana hatia kupata kuumia. Inaumiza sana sana wanyonge. Matajiri wanajua jinsi ya kucheza mchezo zao na wasiingie katika ile mtego, lakini wanyonge wale hawana namna, wale hawezi akapata haki yao kisheria, wataendelea kuhukumiwa kifo kwa mambo yanaweza akasuluhisha kwa njia mbadala. Kwa hivyo mi ningependa kuomba dunia mzima, wale bado hawajaondoa hiyo hukumu ya kifo, tufanye hima tukaiondoe. Nyingi za nchi katika dunia zishaamua kuondoa hiyo hukumu ya kifo, manake haki ya kuishi ni haki ya kibinadamu. Ingaje utasema kuna mwingine amenyima haki yake ya kuishi, wale wametekeleza mauaji ya kiholela. Hebu tuangalie kwa sababu gani ile koti kuu ya dunia, ile International Criminal Court, kwa nini hata yule ametenda kitendo ya genocide, ameua watu halaiki, hukumu ya mwisho atapata ni hukumu ya maisha, sio hukumu ya kifo? Mbona kama tumeweka koti ile ya juu ya dunia ina hukumu yake ya mwisho ni hukumu ya maisha, na bado iko na maisha, iko na miaka inahesabika, mbona nchi zile ziko chini sasa, zile ziko huku kando ziendelee kutekeleza hukumu ya kifo?
Naam, kwa maoni hayo kutoka mashinani ndivyo nahitimisha habari za UN hii leo kutoka hapa makao makuu ya Umoja wa Mataifa New York. Tukutane tena kesho kwa habari zingine. Pia waweza kutembelea wavuti wetu news.un.org/sw kwa taarifa zingine mbalimbali, na pia subscribe kwenye UNNews YouTube channel yetu Habari za UN. Mimi ni Siraj Kalyango, kwa heri kutoka New York.